Kufuatia kifo cha mchambuzi wa soka hapa nchini Mwalimu Alex Kashasha, Baraka Mpenja mtangazaji wa Azam TV amemlilia Mwalimu Alex Kashasha. Televisheni ya Taifa ya Tanzania leo imetangaza kifo cha mchambuzi maarufu wa soka Mwalimu Alex Kashasha aliyefariki leo Agosti 19, 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa TBC, Kashasha alikuwa mtumishi wa shirika hilo la utangazaji Tanzania TBC hadi umauti ulipomfika. Sasa mchambuzi wa soka yeye amemwandikia ujumbe mzito Mwalimu Kashasha mara baada ya kupokea kifo chake. Inakumbukwa kwamba Mwalimu Kashasha yeye ni mchambuzi na Baraka Mpenja yeye ni mtangazaji wa Azam TV. Baraka Mpenja ameandika, oh, hata tuumie vipi Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa heri Mwalimu Alex Kashasha, pumzika kwa amani mwamba, ila kwa Mwalimu Kashasha tutakukumbuka. RIP Kashasha. Na hiyo ndo nukuu ya Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV. Mara baada ya Baraka Mpenja kumlilia Mwalimu Kashasha, mashabiki zake hapa wakashuka katika uwanja wa komenti na kumpa pole Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV. Kuna huyu anajiita Mahita anasema pigo kubwa hili da. Kuna huyu anajiita Glory anasema rest in peace Mwalimu Kashasha. Kuna huyu anajiita Gwalo anasema hakika hiyo kauli tutaimisi. Kuna huyu anajiita Tazal anasema apumzike kwa amani. Liwapa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna huyu anajiita Ima anasema RIP Mwalimu Kashasha. Lakini ujumbe ambao umewagusa wengi washabiki alioshuka katika ukurasa huu wa Baraka Mpenja, anajiita Ayan anasema kwenye redio kulikuwa na huyu baba, alafu kwenye TV kuna Mpenja. Binafsi muda mwingi nilikuwa na chagua kumsikiliza Faza kuliko kijana wa Umalila. RIP kwako Mwalimu Kashasha. Yeye anasema binafsi alikuwa anapendelea sana kumsikiliza baba ambaye ni Mwalimu Kashasha, na hii leo tarehe 19 ametutoka. HTM News inatoa pole kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kuondokewa na mtumishi wao Mwalimu Alex Kashasha. Pumzika kwa amani, tutaonana baadaye.